Nipo na moja kati ya walinzi bora kabisa katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu, Abdallah Shaibu Ninja, mlinzi ambaye alikuwa yupo pale katika klabu ya Young Africans na sasa hivi ni mchezaji huru, unaweza kusema hivyo eh?
Ni mchezaji huru sasa hivi.
Ninja, unajisikiaje kwanza kwa moja kati ya wachezaji ambao siku ya leo utawakilisha Machakos ama Zanzibar Heroes kwa upande huu katika mechi hii kubwa kabisa, mechi ya hisani?
Mimi upande wangu najisikia vizuri sana kwa sababu unajua kwenye maisha hamna kitu kizuri kama kutoa msaada. Na lengo la mazumuni ya mechi hii ni kuweza kujitoa ili kitakachopatikana waweze kupewa wenzetu ambao ni mayatima na ambao wanahitaji kusaidiwa.
Sasa hivi umeachwa na Yanga, labda watu wanataka kufahamu Ninja baada ya hapa tunamuona wapi?
Baada hapo ikifika time wataniona, ni nitakapoelekea wataniona. Kama ilivyofika time waliniona Yanga, ikafika time nikaonekana Marekani. Kwa hiyo itafika time wataniona napoenda.
Kabla haujamalizana na Dar es Salaam Young Africans kulikuwa na fununu nyingi sana, watu wakisema kwamba Ninja anaidai Yanga ndio maana haondoki, hachezi, lakini still yuko pale na haondoki. Finally umeondoka. Hizi fununu ulikuwa unazisikia kwanza?
Mimi nilikuwa sizisikii.
Na kwa mara kwanza unazisikia hapo, unazungumziaje?
Hizo fununu sio za kweli kwa sababu watu wanavyosema sijui haondoki pale. Unajua mimi
Anaidai Yanga ndio maana haondoki, hachezeshi, lakini yupo.
hamna. Na mimi kipindi hichi hapa nilikuwa sichezi kwa sababu leseni yangu. Unajua mimi nilipoenda Dodoma kwa mkopo, niliporudi hata Mapinduzi watu waliniona. Kwa hiyo ilikuwa kuna tatizo la leseni yangu ilichelewa kutoka kule Dodoma kuja Yanga ili niweze kuplay. Kwa hiyo leseni haikuwepo, ndio maana sikuonekana mechi yoyote.
Bana, asante sana. Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90 kukamilika.
Haya, usijali.